Na gari aliondoka nalo hapa alikuwa na plate number, alikuwa na vitu jai kusikia hata fununu kwamba gari la katika utafutaji, kwa sababu uzuri walikuja mapema alfajiri saa 12 jua lishatoka kabisa, labda katika taratibu za kufuata kwa mna mtu ambaye labda gari lilipita lifanya hivi.
Kwa mujibu wa watu, wakati ilikuwa ni tarehe 16 sasa ilibidi tuzunguke sisi, kuzunguka uelekeo ambao tulihisi gari imepita. Na kiukweli hisia zetu zilivyotupeleka tukakutana na mzee mmoja, sijui shamba gani lile. Maana tulikuwa tunaenda tu kikagua magofu na vichaka na mashimo ambayo yapo kwende nini ambao uelekeo wanasema gari ilipita. Bahati nzuri tulifanikiwa kukutana na mzee mmoja, tukamuuliza, akasema kiukweli jana gari ilipita, ilielekea uelekeo huu, ilikuwa linatembea kitaratibu tu. Basi tukawa tunaendelea kufuatilia ile njia, tulivyofika huko mbele kila mtu tunayemuuliza anasema hajaona gari. Basi tukakata tamaa tukarudi zetu tu nyumbani. Kwa hiyo kuhusiana na gari kupatikana au sehemu yote imeonekana, mpaka sasa hivi hatuna issue yoyote. Ndio maana nasema mpaka sasa hivi tunawaachia hao jeshi la polisi waje tupa mrejesho wa nini kinaendelea, maana wao ndio wana taarifa zote walizozichukua, kwa hiyo tunategemea kusikia kutoka kwao.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya